Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wameendelea kama kuwatikisa hivi ama kuendelea kuwatamanisha hivi, kuwatia hamu mashabiki wake mara baada ya kuwa wanaendelea na mfululizo wa posti mbalimbali ambazo zimekuwa kama ni kiashiria hivi kuna jambo kubwa ambalo wanakuja kulifanya hivi karibuni. Ukipita katika ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa sasa, kuna video ambayo wao wameiposti ambayo inamuonesha rais wa klabu ya Yanga ambaye ni Engineer Hersi Said akiwa pamoja na kocha mkuu wa timu hiyo ama klabu hiyo ya Yanga Nasreddine Nabi. Halafu kuna ubao hivi na Nasreddine Nabi ameshika kalamu, ni kama anamwelekeza kitu hivi Engineer Hersi Said, halafu anajadili, halafu ni kama tena anataka kuandika hivi, wanajadili tena, halafu wanazungumza na wanacheka, maneno ambayo yamefunikwa na sauti ya muziki ambao unasikika. Kuna muziki kwa chini ambao unaimba ama kuisifu klabu ya Yanga, halafu wao hawasikiki wanazungumza nini, lakini kama kuna jambo ambalo wanaelekezana. Na kisha baada ya hapo kwa chini wakawa wameambatanisha na maneno ambayo yanasomeka kuwa wakati tunajiandaa kushusha vifaa, halafu wakaweka emoji ya mkono ambao umeshika kalamu na pia kukiwa na kama ki notebook hivi, lakini ni emoji, kisha wakaweka hashtag timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko. Hicho amekiandika wao, lakini taarifa za ndani zaidi zinasema kwamba muda wowote huenda wakamshusha mchezaji ambaye imeelezwa kwamba wamezuia dili lake, ambapo walikuwa wanakwenda kusajiliwa na TP Mazembe, lakini sasa wao imeelezwa kwamba wamefanya umafia na sasa mchezaji huyo huenda akashuka katika viunga vya Avic Town kule Kigamboni. Hii pia inathibitishwa na mchambuzi lakini pia mtangazaji wa michezo kutoka Azam TV Gharibu Mzinga, yeye akisema kwamba zamani Mazembe walikuwa wanabeba mchezaji kutoka klabu yoyote ya Sub-Sahara Africa. Our time is now, yani kwamba muda wetu ni sasa. Simba na Yanga zinafanya umafia mkubwa kwao. Yanga amezuia dili la mchezaji kwenda TP Mazembe, Simba amechomoa mchezaji ndani ya kikosi chao akimaanisha TP Mazembe. Sasa ni nini ambacho kinaendelea? Viongozi wa Yanga wanaendelea kuzihesabu siku wakisema zimebaki siku 5, zimebaki siku 4, lakini kabla ya dirisha la usajili hili dogo kufungwa, basi kuna jambo ambalo wao watalifanya na litatikisa nchi. Tunasubiri kuona ni kitu gani hasa ambacho kitakuwa.